237 waliokuwa wamekwama nchini India walirejea humu nchini jana usiku na kutua katika uwanja wa JKIA baada ya serikali kuweka mikakati ya kurejea kwao. Katibu mratibu wa Wizara ya Masuala ya Kigeni Ababu Namwamba aliwapokea waliorejea humu nchini. Watu hao walikuwa wamesafiri hadi India kutafuta matibabu ila walikwama huko ugonjwa wa COVID-19 ulipolipuka na nchi hiyo kusitisha usafiri ili kukabili maambukizi. Watu hao walisafirishwa kwa mabasi ya NYS na kufanyiwa ukaguzi kabla ya kuruhusiwa kujiweka karantini nyumbani. Waliondolewa kutoka miji mbalimbali ikiwemo Mumbai na Shanghai. Wakenya waliokwama Uchina pia watarejeshwa nchini wiki ijayo.
A majority of the passengers on the passenger manifest are patients. Our people who had gone to India to seek medical attention for various ailments, and then they were caught up with the airspace lockdown. So having them back home really is a major achievement. Kenya Airways, for us at the Ministry of Foreign Affairs, is our embassy extraordinaire. It's our embassy in the skies. It's our embassy across the globe. And we always treat Kenya Airways as a key spearhead in our diplomatic thrust.